Wanasema siasa ni akili, uthubutu na ujanja kwenye kuongea. Siasa ni kuwaomba watu ridhaa ya kukuchagua wewe na kuwaacha wengine wanaochuana na wewe. Je, ni nini utawaambia ili wakuchague wewe? Hapo ndipo lipo neno maarufu anaongea kama mwanasiasa linapokujaga. Wapo mafundi haswa kwenye siasa ambao ukiwatizama kwa macho ya kawaida ni wapole kabisa, lakini ukiwapa mic wanakumaliza moja kwa moja kwa maneno matamu na matamshi sukari yenye tungo na hoja zinazoteka watu. Yes, leo tunamgusia Haji Sunday Manara, kiungo mnyumbulikaji huyu ambaye kwenye propaganda na hoja za mtandaoni anacheza vema kabisa. Kwenye upande wa mpira, awe Simba au Yanga, anapandisha mashambulizi na kuplay vema, na hivi sasa anatuonyesha kuwa hata kwenye siasa anafiti, anakaba, anagawa pasi za juu na anashambulia vile vile. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli. Kabla sijakupa undani wa hili, tafadhali nikusii usubscribe. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. Kabla pia sijaongea sana, nataka nikuache umsikilize hapa Haji Manara, mgombea udiwani kata Kariakoo kupitia tiketi Chama cha Mapinduzi CCM, kisha uniandikie maoni yako juu ya uwezo wake kwenye siasa. Je, ni wapi yupo bora zaidi? Msikilize hapa. Mimi ni Princess Kiuli wa hapa Mseto Media.
Yamesemwa mengi, lakini mtoto wa nyumbani nimerudi kwa kazi moja, kushirikiana na nyinyi wakazi wa Kariakoo kuzitatua kero zetu, lakini na kuijenga Kariakoo tunayoitaka. Tumemaliza michakato yote ya ndani. Chama changu chini ya mwenyekiti wetu wa mkoa kikaridhika kunileta kuwa mgombea wa tiketi ya CCM. Ndugu zangu, nataka niwakumbushe kitu kimoja. Kariakoo ndiyo kata inaongoza kwa mapato kuliko kata yoyote Tanzania. Nawakumbusha jambo la pili, Kariakoo ndiyo kitovu cha biashara kuliko kata yoyote Tanzania. Nawakumbusha tena, Kariakoo ni miongoni mwa kata kongwe zaidi katika jiji la Dar es Salaam. Nawakumbusha tena, Kariakoo ndiyo kata harakati za uhuru wa nchi hii zilipokuwa zikifanyikia. Kwa hiyo Kariakoo ni mama wa siasa, baba wa biashara, na Kariakoo kwa system tunasema is everything, ni kata mtambuka. Ndugu zangu, hamasa mtaniua mie, kanipunguzia floor. Ndugu zangu, kidogo kidogo, ngoja nisitoke katika. Ndugu zangu, nilizungumza kata ya lipa kodi inaongoza, kata ambayo ina biashara kubwa. Wakati nagombea, yalianza maneno kwamba Haji anakuja kupambana na wafanyabiashara wa Kariakoo. Yalianza anza na tuliyasikia sikia na tukaona katika mitandao. Jamani, mimi napenda maendeleo. Wafanyabiashara ndio walipa kodi wanaoifanya tujivunie Kariakoo. Kwangu mimi, biashara Kariakoo itaendelea kustawi ni kwa kushirikiana na manispaa na mbunge wetu. Tutaendelea kuwapa fursa, tutaendelea kuwaheshimu na tutaendelea kuhakikisha biashara zao wanazifanya kama ilivyokuwa wakati wote kwa utulivu, bila bughudha.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.